Yeah, Julian Chevalier huwezi kumweka pot moja na Rulani.
Ndio. Ya, huwezi kumweka.
Rulani yuko mbali sana.
Yuko mbali, ni kweli kabisa.
Yeah, yani sasa hivi tunazungumza top 5 best coach Africa, Rulani utaacha kumweka.
Ya, ni kweli.
Julian Chevalier na Young African.
Ndio.
Ukiachana na hizi product zake, sio kina Pacome, Kouassi Yao, sio kina Ikua hao ambao wamefanya nao kazi na namba zao hazidanganyi.
Ndio. Ya.
Maisha ya Yanga chini ya Julian Chevalier endapo huyu hapa Young African anakabidhiwa timu hiyo hapo na kule alikotoka na maisha ambayo anaenda kuyakuta Young African na resources ambazo anazikuta.
Ndio. Ndio. Anakuja. Okay. Kwanza na uhakika Young Africans wana resources nyingi na nzuri za kocha yoyote Afrika kufanyia kazi kuliko ASEC Mimosas. Sababu ASEC Mimosas bado sio klabu ambayo ni kubwa sana kwa Afrika, tuseme kwamba inalipa wachezaji vizuri, labda ina zile, yani tusemeje, yani ina zile, yani ina yale mazingira mazuri kabisa ya kusema kwamba hii ni klabu ambayo mchezaji anatamani acheze hapo. Wengi wana ASEC Mimosas ni kama daraja, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ndio maana unaona wachezaji wao wengi wanakuja kwenye ligi zetu za Tanzania. Unaona, kwa sababu Tanzania kidogo kuna malisho mazuri na pia kuna hizi klabu zimeshatengeneza mazingira mazuri. Kwa hiyo anapokuja kwenye klabu kama Young Africans, si ndio?
Yeah.
Ana uhakika kwanza anaweza kuattract wachezaji kutoka kwenye ligi ambayo ametoka kufundisha. Ligi ya Ivory Coast. Ana uhakika kwamba kuna mchezaji fulani alikuwa acheze ASEC Mimosas, si ndio? Alikuwa acheza timu nyingine, lakini na uwezo wa kufanyaje? Wa kumchukua. Kwa sababu tayari hii timu zimeshaonesha zina uwezo wa kuchukua wachezaji huko, si ndio?
Okay. Yeah.
Ana uhakika kwa kwamba akija Young Africans, si ndio? Kuna yani yale stahiki zake na nini atalipwa kwa wakati na kwa muda, si ndio? Na hatapata mazingira magumu sana ya kufanyia kazi ya kwamba atoe watoto academy aje awakuze. Ni yeye tu kuselect, mimi nataka mchezaji wa aina hii analetwa, nataka mchezaji wa aina hii analetwa. Na kwenye namna ya uchezaji, namna ambavyo anapenda timu yake icheze, huwa namfananisha sana na Nabi, Nasreddine Nabi, kwa sababu wote kwanza ni makocha ambao wanajua kukuza viwango vya wachezaji, wanajua kujenga timu.
Okay.
Ukija kwenye eneo la uchezaji, ni makocha ambao wanapenda kumpa uhuru mchezaji zile sehemu ambazo anahisi yule mchezaji ni mzuri.
Yeah.
Yaani yeye akulimit kwamba kama wewe ni winga kaa hapa hapa, hapana. Nitakukumbusha Kouassi Attohoula Yao kipindi Young Africans wanafika finali ya shirikisho, si ndio? Na USM Alger, nusu finali ilikuwa ni USM Alger na ASEC Mimosas.
Yeah.
Nilibahatika kuiangalia ile mechi. Ukimwangalia namna
Kocha Julian Chevalier hapo.
ya, ukimwangalia Kouassi Attohoula Yao walivyokuwa ana overlap.
Eh.
Sawa, anapanda na kushuka. Unajiuliza wapi nimeona kitu kama hiki?
Defender pembeni anafanya kitu kutoka Afrika.
Anafanya kitu kama hiki, yani ile na kwenye mind you ni mechi ya nusu finali ya shirikisho, unaona?
Nusu finali.
Lakini kwa sababu Kouassi Attohoula Yao ni tunajua ni mzuri kwenye kufanya hizo overlapping, si ndio?
Yeah.
Unamruhusu, ndio mchezaji anazidi kujijenga sasa. Anazidi kuzoea mazingira, si ndio? Mwangalie Stephane Aziz Ki alivyokuwa ASEC Mimosas, si ndio?
Yeah. Yeah.
Angalia alipokuwa anamtumia, si ndio? Tofauti na Nabi alikuja akamtumia, akanamtumia pembeni, baadaye akaona kama ilipi. Akawa anapata shida sasa yeye na Faisal nani aanze, si ndio?
Okay.
Angalia yani Aziz Ki paka tunaona huyu sio level za kuja kucheza ligi ya Tanzania akiwa ASEC Mimosas, unaona, kutokana na kocha ambaye alimkuta, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kuna striker mmoja nimemsahau jina, anaitwa nani sijui, alienda yuko Salzburg sasa hivi. Walikuwa hicho kikosi na kina Aziz Ki, Karim Konate, si ndio?
Karim Konate. Yeah.
Sasa hebu ona kocha anaweza kukuza kipaji kidogo mpaka kikasajiliwa moja kwa moja mpaka Salzburg, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo
Miongoni mwa transfer ambayo ilileta maneno mengi sana kwamba bwana wazungu wameenda kuchukua edge.
wameenda kuchukua
Sisi tumeenda kuchukua kiwango ambacho tayari kiko aged.
kiwango.
Watu wakasema kwani kuna shida gani?
Kuna shida gani? Ndio hivyo.
Sisi hatupo kwenye project, wao wako under project.
Na pia sio kwamba eti Stephane Aziz Ki alikuwa na options. Yeye kwake Yanga ndio ilikuwa best, Yanga au Simba ndio ilikuwa best options kwa sababu by then alikuwa na miaka kama sikosei 26.
Of course. Yeah. Na mzigo ambao ulikuwa unahitajika kutoa kumpata Konate ulikuwa ni mzigo wa kununua kikosi, yani kikosi kizima.
Kizima na wala asingekubali kwa sababu alikuwa na miaka 21.
Yeah.
Kwa hiyo inakupa picha ni kocha aina gani na namna gani anaweza kukuza vipaji vya wachezaji. Sasa anakuja kwenye klabu kama Young Africans, si ndio? Ambapo tunajua ni klabu bado inakuwa. Bado sio klabu kama Al Ahly kwamba inaweza ikachukua mchezaji Ulaya ikamweka pale kwa dau kubwa. Ni klabu ambayo tunategemea ifanye usajili wa mchezaji mzuri, lakini iendelee na yenyewe kukua hivyo hivyo huko wanajaribu kufikia hizo levels kwenye miaka ijayo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kocha kama huyo anakuja kuongeza value kubwa sana kwa sababu tunahitaji makocha ambao wanakuza viwango, ndio kitu ambacho sasa hivi I mean Young Africans wanakihitaji.
Ecua.
Ambaye dili limekamilika sasa hivi kwa Young African.
Ndio.
Magoli 15, assist 12.
Ndio.
Ongezeko la namna gani kwa Young African?
Ni ongezeko kubwa sana kwa sababu kwanza ndio maana nasema unajua ni rahisi kumuongelea mtu ambaye tayari ushamuona. Unaona? Yule kuwa tofauti yake na Msonda. Msonda alikuwa ni striker mzuri, lakini Msonda alikuwa ni mtu wa mikimbio sana. Yaani Msonda ili apate chance ya kuliface goli, ni hizo vitu viwili vitokee. Umpigie mpira akiwa ameliangalia goli. Au upige mpira wa cross. Alikuwa ni mzuri sana kupiga vichwa. Unaona? Sasa striker wa namna hiyo anakuwa na kulimit kwenye namna yako ambayo unatakiwa ucheze. Kwa sababu ukikuta ile timu ambayo inataka icheze mpira ule toto kabisa, toto football ile kwamba kila mtu aguse mpira. Yeye anakuwa kama anakutegea timu ikiwa na mpira. Ndio maana mara nyingi Gamondi alikuwa anamweka pembeni. Mzize naye alikuwa na hilo tatizo hilo la kwamba yeye mara nyingi anapenda mpira umpigie akiwa ameliangalia goli, yani ile umpigie through pass ile, pasi ya mpenyezo, akimbizana na beki analiangalia goli. Hawezi kupokea mpira akiwa amelipa mgongo goli. Unaona? Lakini baadaye alienda ana improve, alienda ana improve, unaona? Kwa sababu bado na umri unamruhusu. Sasa Msonda yeye ilifikia muda sasa mpaka Mzize akawa amemzidi kwenye ile graph ya improvement. Unaona akawa ametolewa kwenye ile favor mpaka anakuja Gwede anaanza mbele yake, unaona? Kwa sababu Gwede licha ya uzito wake na nini alikuwa na uwezo wa kupokea mpira akiwa amelipa mgongo nini goli. Sasa Ecua yeye ana uwezo wa kufanya vyote viwili. Ana uwezo wa kupokea mpira akiwa amelipa mgongo goli. Na ana uwezo wa kupokea mpira akiwa ameliangalia goli na akaweza kufunga. Na pia ni mzuri katika kufanya ile box domination kwamba zikipigwa cross au pass kwenye box utamkuta yuko pale anazipambania, na ndio sifa kubwa ya striker duniani. Ma striker wote ambao wamefanikiwa duniani, wakina Lewandowski, wakina Erling Haaland, si ndio, wakina Alan Shearer, wakina Pele, wote walikuwa ni wanajua kulidominate box, kwamba kama imepigwa cross utamkuta yuko pale kwenye box anasubiri chochote kitu aone kama anaweza akapata. Kwa hiyo tulisema kuelekea msimu uliopita Dube hatoshi kimataifa. Kwa ndani anaweza akawa anatosha, lakini kimataifa hatoshi kwa sababu kwanza uwezo wake wa uchezaji ni kama umepungua tofauti na alivyokuja kipindi yuko Azam ile mara ya kwanza. Si ndio ule watali wake tunasema ile smiling kile, kama ule watali ulipungua. Alikuwa anapata nafasi nyingi, anakosa, na namna anavyokosa ilikuwa inasikitisha sababu sometimes unakuta anakosa labda ana kitete, muda mwingine anadondoka, yani kama bado alikuwa hajatulia. Kwa alikuwa anahitaji at least apate mtu ambaye anaweza kumchallenge, si ndio? Ingawa ni mzuri katika kufanya zile link up play zile. Mzuri kucheza na wenzake, mzuri kabisa Prince Dube. Mzuri kuwasumbua mabeki, lakini issue ya kufunga sasa ndio kitu cha muhimu kwenye mpira kwa kinamshinda. Sasa ikuwa yeye tayari amesha prove kwamba ana uwezo wa kufunga, si ndio? Ana uwezo wa kudominate box. Kwa hiyo ukimpata striker kama huyu inamaanisha anakuja kukupa ladha nyingine. Kwa hiyo kwenye kikosi chako kocha anakuwa yeye anaweza sasa kuamua hii mechi inataka kitu fulani. Mechi za mashindano ya CAF haya ni mechi za knockout, unaona? Ni mechi za mahesabu. Kila mpinzani anakuja na staili tofauti. Huwezi kwenda umekalili kikosi kile kile kwamba utaendaga mimi nitaendaga nacheza hivi kama kwenye ligi labda ya Tanzania, si ndio?
Yeah, kuingia kwa Celestin Ecua ndani ya kikosi cha Yanga kuna maanisha kwamba Mzize mbele yake kuna mlango umeandikwa toka.
Mzize yeye aliomba, yani kwa interview aliyofanya ni aliomba kwamba ikitokea ofa Yanga wamruhusu aende akaendeleze kipaji chake.
Na ofa zipo.
Ofa zipo, kwa sababu hizo tetesi tayari zimesha nani kwamba ofa zipo. At least RS Berkane pale anaweza ka challenge, lakini kama anataka ile yani ile kwenda kuaminika kabisa na aende na akiwa na uhakika kwamba anaweza nika challenge. Binafsi ningemshauri ajipe msimu mmoja angalau Simba pale. Kama ofa ya Simba kinani basi abaki humu humu Afrika. Kama akiona ofa ya Simba imfai, basi abaki humu Afrika, kwa sababu tayari Simba umeshakubalika kwanza na mashabiki.
Of course.
Unaweza kupata hela zingine nje ya mshahara wako. Tunaonaga wakina Max wana maduka yao watu wanaenda kununua, wakina Mzize wana maduka watu wanaenda kununua, wakina Manula, wakina Deus Kaseke wana mabiashara yao. Watu wanaenda kuwachangia kama mashabiki.
Kuna ile love, yeah, ile love ambayo huwezi kuipata popote.
Wanakupa, si ndio? Tunaonaga Huwezi kupata popote huku umeshakubalika Tanzania. Wakina Ali Daucho na mechi inaisha watu wanamwekea kwenye begi, anakuja na zisabu, ni hela nyingi. Hela haina kodi ile, si ndio?
Ya kwako.
Haiko kwenye mshahara.
Hivyo ni vifakta vidogo, visababu vidogo ambavyo vinamshawishi mchezaji aendelee.
Kwa hiyo mimi kwa Tanzania kwa Mpanzu, kwa namna ambavyo namuona uchezaji wake na kiwango chake, binafsi ningemshauri kama ofa ya RS Berkane, si ndio, itakuwa inafanana na ya Simba, basi ni at least abaki Simba, si ndio?
Ajipe msimu mmoja, alafu then angalie msimu unaofuata sasa ndio ofa zingine za mbele aziangalie.
Na haiwezi fanana.
Of course haziwezi fanana, lakini haziwezi kupishana kwa sababu itoke, tole mfano sasa labda wakiwalisia. Labda tuseme Simba anakupa ofa labda milioni labda 30 au 35, si ndio?
Yeah.
RS Berkane labda anakupa ofa milioni labda 70, si ndio? Ni mara mbili ya mshahara wako.
Of course.
Lakini hii milioni ngapi inayobaki? Hii milioni 30 inayobaki unaweza kuipata Tanzania, si ndio? Kwa vitu ambavyo ni vya nje ya uwanja ambavyo huwezi kuvifanya Morocco.
Sasa sikiliza, hapo. Hivyo vitu ambavyo huwezi kufanya kwa Morocco, huwezi kufanya Ubelgiji kutokana na ile lapa mashabiki.
Ndio.
Kwa mchezaji ambaye labda malengo yake ni hapa locally tu, anaweza akabakia. Sina maana kumdharau mchezaji.
Ndio.
Sina maana na unanielewa.
Ndio.
Yeah, yani kwa mchezaji ambaye labda akili yake yani mbele yake alivyoona ule ukuta akajua hakuna tena upande wa pili, anaweza akabakia.
Nakuelewa kabisa. Ndio. Yeah, okay.
Haimaanishi kwamba wachezaji ambao wako hapa Simba, Yanga wanapewa hela na wachezaji labda hawajapata ofa au wamepata wao wameridhika na hii.
Imaanisha ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa mchezaji ambaye hajaridhika, step ya Berkane, step ya KRS Genk ni kubwa.
Sasa yani kwenda KRS Genk hilo ni jambo moja. Kumaintain kukaa pale hilo ni jambo lingine.
Alishai kwenda akafeli.
Akarudi.
Sababu zilizomsababisha kufeli ni uongozi huko AS Vita, wakala pia kushindwa kushawishi.
Ndio. Pia mimi binafsi ukiachana na sababu zingine, naamini hata kiwango chake hakikuwa standard hiyo ya kusema kwamba alikuwa na standard kubwa sana ya kuchallenge Genk, si ndio?
Yeah.
Umekuja Simba, umeprove, si ndio? Wamekuamini, umeprove. Hizo klabu zimekuja tena zinakuomba kwamba bana tunataka tukusajili.
Kile kiwango cha Mpanzu pale Simba, kile ni kiwango cha Mpanzu.
Mimi nahisi bado ana uwezo wa kuimprove zaidi ya pale. Kuna ndio.
Umekiona kiwango cha Pacome? Kile ni kiwango cha Pacome.
Pacome siwezi kwa tunaanza kuanzia umri, sawa? Pacome ana almost miaka 25 si 26, si ndio? Kila wa mpira.
Wa mpira huo.
Yaani kwenye cheti niseme.
Kwenye cheti tuachane nacho.
Ile mpira anaocheza sasa hivi, hata kwa namna anavyocheza, unaona huyu sasa hapa ndo mwisho wake. Hamna kitu atakiongeza hapa cha extraordinary.
Of course, yeah.
Umeshaona? Kwa hiyo hata akisema hata azisikize same way. Alipokuwa anacheza Yanga unaona hapo huu ndo mwisho wake.
Mwisho.
Hamna sehemu ata improve.
Yeah.
Tofauti na Mzize.
Ndio maana kwenye baadhi ya transfer huoni shobo ya vilabu kutoka nje kwa Steph Aziz Ki, kwa sababu Steph sio kwamba eti ni mara yake sisi tunamuona hapa Tanzania. Steph alikuwa Real Valladolid La Liga, wakamwangalia kaanzia kule.
Ndio.
Wakamwangalia wakala kama turudi Afrika huku bado.
Akona tumrudishe.
Yaani huku tutakuwa tunacheza ligi za mbuzi, rudi turudi.
Umeona?
Karudi huku angalia Aziz Ki.
Yeah. Ameprove. Kwa hiyo issue sio kwenda sehemu kubwa. Issue ni kwenda sehemu ambako utaaminika na utathaminika.
Ya kule South Africa inasema kuna baadhi ya vilabu Amazulu na baadhi na vilabu viwili kutoka South Africa, hasa Amazulu wako mbele kumtaka Mohamed Hussein.
Ndio.
Huu ni msimu wa tatu. Huu ni msimu wa tatu.
Ndio.
Vilabu vya South Africa vinammezea mate, waliwahi kujaga Orlando hapa. Kama unakumbuka kwa Mohamed Hussein.
Ndio, kipindi fulani ya. Ya.
Bahati nzuri Simba akafanikiwa.
Kumbakiza.
Hii hapa dakika za jioni Mohamed Hussein hajaitwa mezani kuzungumza mkataba mpya.
Ya.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Mchezaji kama yule.
Yaani nahisi labda viongozi wa Simba wako kwenye dilema kwamba bana, unajua kuna inabidi kuna muda inabidi kuna muda ukifika inabidi mkubali bana inabidi haya mambo yaishi sasa, tuanze upya, unaona? Hawa kina Mohamed Hussein hawa wanazipa hizi klabu wakati mgumu kwa sababu ya mpaka Shomari Kapombe.
Na sio hivyo mpaka wakati mpaka Shomari Kapombe. Mpaka Shomari Kapombe
Unaona? Sasa hawa wachezaji wawili hao wamekuwa wakizipa hizi klabu wakati mgumu kwa sababu kila namna klabu ilikuwa ikijaribu kuwaletea watu challenge, walikuwa wanazikwepa afu wanabaki wao ndio option pekee. Si ndio? Shomari Kapombe aishaletewa kina jamaa kwa na Bleach anaitwa nani yule? Alikuwa winga wa AS Vita. Mkongo fulani hivi, nimemsahau jina lake, lakini alikuwa anamwaga maji sana kipindi hicho.
akamtoa kwenye position.
Kapombe ameumia timu ya taifa.
Kulibali hao.
Kulibali sana, Kulibali, unaona?
Kulibali sana, Kulibali.
Waishakuja kina Asante Kwasi.
Wote wakamwacha mshikaji.
Wote wakamwacha Kapombe, unaona? Ukija kwa Mohamed Hussein huku yeye naye ashaletewa vyuma pale, si ndio?
Yeah.
Lakini vyote vilikuwa vikija vinagonga mwamba, unaona? Asante Kwasi alikuwa ni Mohamed Hussein. Unaona?
Watu wanatoka kwenye uwepo.
Watu wanatoka kwenye uwepo kwa sababu hao jamaa Mkude naye alikuwa na hiyo issue. Wakuja kina Gerson Fraga, kina Kotei kila siku wanaumia magoti.
Kotei hapa amekuja sema kama kusema ukweli, Simba leo kupataga mtu ambaye alikuwa anamchallenge vizuri nani?
Mkude.
Mkude ni yule ule Brazil Fraga, na Kotei.
Fraga na
Si vile viungo vilikuwa hatari hasa James Kotei.
Ya, James Kotei alikuwa mzuri bila majeruhi na nini.
Yaani ukitaka umuone James Akaminko kama.